Oya, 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 nyongo, oya, mbona kama hivyo? Hivyo.
Ulikuwa unadondoka nimekuwahi. Unaona matofali blaza, ulikuwa unadondoka unasinzia.
Sikiza nikwambie, umekuja ngapi? Wewe nyongo ni misikia ngombe kitu kimoja. Mimi nitakuharibia sasa hivi ujue. Mimi nishatoa gharama zangu kibao kutoka steam, unaniambiaje mpaka sasa hivi?
Basi blaza.
Basi, wewe unaomba mimi usipike basi.
Basi. Ah.
Unaomba mimi usipike basi. Mimi nakuta sasa hivi.
Sasa wewe
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo,
Dogo, wewe ni mgeni hapa mjini?
umeponzwa na tamaa zake.
mimi blaza ni mgeni kabisa hapa na wiki moja tangu nitoke kijijini.
Ndo maana, yaani ndo maana umeona wale watu wale wanaitwa mateja, waasilika wa madawa kulevya.
Ah. Ah.
Akishatumia madawa kulevya ndo anakuwa kwenye hali ile, si unanielewa?
Ndio. Nakuelewa vizuri.
Yaani pale mwenyewe anajihisi upo Ulaya, mwingine upo Jamaika, mwingine anaendesha ndege.
Hi. Ah, muongo bwana.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Hi.
Yaani pale unamharibia staili zake, wewe wenyewe anaitaga stimu, anaweza kakuzuna kitu chochote chochote, si unanielewa?
Nakuelewa. Sasa mimi blaza pale sijajua, mimi nilikuwa napita zangu. Naenda zangu nyumbani. Mimi nilipokuwa napita zangu na mtu kama ananepa yeye, ananepa, anaenda anarudi. Nikimwangalia kwa mbele mtu kama analala. Sasa mimi nimefika mpaka hapa mbele hapa. Nageuka tena nyuma namuona mtu kama anataka kwenda down. Pembeni pale kuna matofali. Mimi ndio natoka mbio naenda kumuwai sasa. Ili asije akadondokea matofali, pengine angepasuka pale angekufa. Mimi sasa kwenda kumuwai tena namshika mtu ananishika. Wewe dogo, unafanya nini? Sijui na nini. Ndio natoa kisu kile. Yaani blaza bila wewe kile kisu. Mimi na wewe sasa hivi hapa tusingekuwa tunazungumza. Ningekuwa nishakufa mimi.
Ukikutana na mtu mwingine wa design hii, bora umwache, usiwaguse, watakuja watakuua.
Ah. Ah, kweli blaza.
Umenielewa?
Kweli kabisa.
Cha msingi wewe kwa muda huu bora uende nyumbani. Wewe kuendelea kuwepo maeneo haya, wewe kwako hatari.
Ah, kweli blaza.
Atarudi yule atakukuta, atakuua.
Ah.
Sababu kashakukalili. Atakufanyaje?
Ataniua.
Atakuua. Cha msingi wewe fanya uondoke uende zako nyumbani.
Angalia hapo niumiza. Yaani mimi yote kwa sababu ya yule blaza, angalia.
Kesho ni fumbo,
Hapa nimevimba mkono, angalia nundu kwa sababu yake.
Pole mdogo wangu, pole.
Naenda kumuokoa, afu ananikuja ananikunja ananitolea kisu.
sikatai, kila mtu na hatima yake.
Huruma yangu mimi ndo ameniponza blaza.
Usijali, tupo pamoja.
Asante sana blaza. Basi mimi naenda blaza.
Poa, ufike salama basi.
Ah, sawa.
Haya.
Lakini blaza, wewe ndo unakaa hapa ni?
Na kachumba cha pili hapo.
Hapa hivi.
Mlango wa pili kule mwisho.
Basi poa.
Haya, poa.
Haya blaza.
Pamoja.
Moyo umekuwa fimbo, umeponzwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata.
Wasilishe marejesho.
Kama kawaida yangu mwalimu.
Eti kama kawaida yangu, anaona unajijua. Sawa. Mwingine haraka haraka jamani, muda unakimbia. Sawa, kibonge.
Kama kawaida.
Kweli una baya. Unakuta kishemeji chenyewe chembamba, unakinyonya damu. Sawa. Wale wageni naomba tuwasilishe fomu. Sawa, mwingine. Sasa mbona picha ya mdhamini hakuna?
Samahani mwalimu, sikuwa nafahamu utaratibu wa hapa.
Jamani, ina maana mwenzenu hamkumwambia utaratibu ukoje?
Mwalimu, kichwa kina mambo mengi nimeisahau mezani. Kwa wiki ijayo nitakuletea.
Unarahisisha eti kichwa kina mambo mengi. Sawa, mimi ndo naamua. Nitapata mkopo kwa wakati au mwingine?
Subirini, nitawapa maelekezo. Tulieni. Nitawapa maelekezo, subiri.
Oh, na, ni happy eh? Sawa, sawa.
Niende.
Sawa.
Yaani hapa leo naona watu wanne wote hawapo. Yaani nipo tayari nichelewe kumpikia mume wangu, nirudi asubuhi. Simchangii mtu hapa. Yaani watu wanakuja kuchukua hela kila tu bila kurudisha marejesho mtihani. Hapana.
We Samira, si shogako wewe?
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuhusu nini? Eh? Tena naombeni mnisikilize. Sina pesa ya kumtolea mtu yoyote. Sijui mnanielewa? Yaani ikiwezekana leo tutakaa hapa mpaka saa 10. Sina pesa ya kumtolea mtu. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Mwalimu, yaani hapa leo mpaka kieleweke, tunahitaji hela. Hamna mtu kuondoka, tunahitaji hela mwalimu, hapa tunahitaji hela.
Jamani, mambo mengine mwe mnauliza kwanza. Hawa watu mnawazungumzia wote taarifa zao ninazo. Na marejesho yao washawakilisha hapa. Shida iko wapi?
Mbona ukusema mapema?
hapo sawa.
Jamani, kwa wale wageni nimepokea fomu zenu, wewe picha.
Sawa mwalimu, nitajitahidi kumkumbusha.
Sawa. Leo kidogo kwenye ukusanyaji wa pesa mzunguko haukuwa mzuri. Nilikuwa naomba niwaahidi wiki ijayo mikopo yenu mtapata bila wasiwasi. Sawa eh? Nafikiri tumekubaliana kwa hilo. Basi wapendwa, nadhani tukutane wiki ijayo.
Basi mwalimu, usimwangushe shoga yangu, ana shida.
Asante.
We dada, kulikoni? Mbona niangalia jicho baya hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio?
Wewe dada koma wewe. Acha macho na macho yaulizana. Umenionea nini?
Jamani.
Oh, una haya wewe.
Kwa nisikwambie.
Wewe muda wote unamwangalia mwalimu tu.
Umeniona mimi peke yangu ndo ninayemwangalia mwalimu. Wewe dada vipi?
Wageni wengine si mnawatoaga wapi?
Nasra.
Hey. Udugu wangu. Hey.
Sasa kosa liko wapi hapa?
Yaani watu wakipa macho makubwa basi muda wote wanatazama tazama tu.
Basi niwatoboe macho wote wawe vipofu, wewe peke yako una macho.
Mwanze yule soswadu wako.
Hilo nalo neno.
We.
We dada vipi? Ndio tuseme uone au makusudi?
Hivyo unaongea na bwana. Hivyo unasemaje? Unaongea unanisikia?
Kwani unasema nini? Naona
Hey, hivyo leo nijui eh? Ni wewe kama mwalimu nyamaza, mbona unijinisha? Wewe tafuta. Tulia. Usilete pigo za
Hebu rudi huku. Uchoki wewe, ugomvi kila siku kila siku, tumeshakuchoka bwana wewe.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Visemeni vua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, maskini, tajiri mfupi, ndoto hazijatimia.
Hivi ni kweli mimi nitakuja kumiliki nyumba kubwa kama hii, gari kama hili? Kweli? Maisha haya. Lakini babangu si yupo. Ana mali, majumba, gari. Mimi nateseka kwenye jumba ya watu kama hivi. Da. Alafu kilichonileta mjini sikuja kumtafuta baba yangu mimi.
Sasa ngoja nikudokeze tu, nikupe dondoo kuhusiana na babako. Unajua mimi kabla ya kustafu kuja hapa kuhudumia mifugo, mazao na maeneo mengine, nilikuwa nakaa Dar es Salaam, sehemu moja kunaitwa Temeke. Kwa shughuli zangu nilikuwa nazifanya Feri. Kuna wilaya inaitwa Kigamboni, kuna eneo linaitwa Feri kwa ajili ya uvuvi. Sasa wewe baba yako alikuwa ni mtu mwenye maboti pale, alikuwa anawekeza watu kwenye mitumbwi kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa vizuri tu kiuchumi. Na mpaka sasa hivi naamini baba yako atakuwa yupo tu. Ni yupo. Kwa sababu kwa ukubwa alikopo nao, lingetokea tatizo lolote tungejua mpaka huko kijijini. Lakini siku moja shemeji yangu alikuja kuniachia dada yangu, wewe ukiwa uko tumboni. Na mimi nilikuwa nafikiri labda namleta afa atakuja kumchukua, lakini akamtelekeza moja kwa moja, na hii imetokana na vitendo vya dada yangu. Umeona vile vile mama yako enzi ana nguvu zake, alikuwa mlevi mbwa. Alikuwa mlevi yule. Usisikie tena, kuna wakati mpaka alikuja akaniambia kwa nini wasitafute wagunduzi wakagundua kinywaji ambacho ukinywa leo unalewa wiki nzima. Yaani ili mradi tu alewe. Lakini shemeji yangu ambaye ni baba yako alikuwa ni mtu mtiifu, mpenda maendeleo, lakini ni msikivu mno. Na mpaka sasa hivi kama kweli bado yupo, nina uhakika atakupo amepiga hatua katika uchumi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana maendeleo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie baba yako yupo, ila nina uhakika atakuwepo hapo Kigamboni, ila sikushauri uende. Unanielewa? Na wewe kama ungelelewa na baba yako wewe ungekuwa umenyoka hivi, usingekuwa na matendo hayo kama dada yangu. Umeelewa? Baba yako yupo, ila sikushauri uende. Endelea kuchota maji.
Umesema wapi?
Yupo Kigamboni, wewe huwezi kupajua kwa sababu hujawahi kufika. Hebu endelea bwana, acha maswali kuuliza maswali. Unauliza kitu ambacho huna kazi nacho.
Kesho ni fumbo,
Inabidi nianze kumtafuta baba yangu
sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo,
ili nifanikiwe, nikamsaidie na mamangu kule kijijini. Mamangu sijui anaishi katika hali gani sasa hivi.
umenifanya nifedheheke.
Ah,
Mungu mtu amezaga, anaonewa daga,
aise, watu wanakula maisha, watu wanakula maisha kweli kweli. Ah,
tamaa ya mapenzi
mimi kweli mimi, Mungu we, naomba nami unisaidie siku moja nije nifanikiwe.
ila chache wameipata. Tajiri mfupi,
Maisha haya, eti babangu yupo, mimi nakuwa mnyonge kama hivi kwenye mijumba ya watu, kuosha hili gari kweli
tajiri mfupi,
kweli. Maisha haya jamani, haya
yasikie tu kwa wengine, ila
baba, mimi mwanao niko mjini hapa na kutafuta sikuoni, na kama wanavyosema mkubwa anaona mbali. Si unione mwanao niko mjini hapa baba, unashindwa nini kuniona?
Ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, nimeponzwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute.
Mjomba, unakuwa taratibu taratibu eh?
Iseme ni vua.
Ndio ustaarabu kwenye kula. Eh? Alafu mjomba, siku zote katika kula lazima ule kwa stara. Hebu acha bwana. Usile kwa kufakamia fakamia. Ikikupalia unalidharau chungwa.
Mjomba bwana.
Likikupalia ala.
Mjomba bwana.
Alafu unaonekana mjomba mlomlo sana wewe.
Mjomba, mimi nikiwa mkubwa nitamiliki mashamba makubwa ya michungwa na mahindi. Tutakula mpaka tutasaza mjomba.
Eh.
Mimi nakwambia ukweli.
Ngoja nikuelekeze kitu mjomba. Siku zote jambo kubwa haliwezi kufanywa kwa akili ndogo. Na wewe unavyoonekana hivyo na akili ndogo wewe, hayo mazao kabla hajatengemaa utakuwa tayari ushamaliza. Nitakuwa na shamba kubwa la mahindi, la machungwa. Wewe kwa akili hizi fedha utazitolea wapi? Kwa sababu akili yako yenyewe kisoda.
Mjomba bwana unanichekesha. Mimi sihitaji kufanya kazi mjomba. Mimi nitawalipi, nitaajiri wafanya kazi, watafanya kazi. Mimi nitaajiri wafanya kazi mjomba. Wao ndo watafanya kazi. Mimi nitakaa tumeka hivi mjomba, nao angalia. Watafanya kazi basi.
Wakiwa wanalima sasa na hizo akili zako kisoda, pesa ya kuwalipa wewe utaitoa wapi?
Mjomba, kumbe unasema hilo. Mama ameshaniambia babangu huko mjini ana pesa kibao. Ana pesa kibao babangu. Kashanisimulia stori zote kwamba babangu mimi huko mjini ana pesa na nini. Kwa mjomba, mimi nikienda kule mjini, jambo la kuchukua pesa tu mjomba, nakuja zangu kijijini huku. Nitamiliki mashamba ya michungwa, nitamiliki pia na mashamba ya mahindi mjomba. Kwa sisi tutakula, tutasaza. Mjomba.
Kumbe sasa mama yako si amekwambia baba yako ana fedha?
Sasa mjomba. Ndio.
Sasa baba yako ndo wewe.
Ha? Afu mjomba bwana. Sasa babangu si ndo mimi mjomba. Pesa za babangu ndo pesa zangu, nakwenda nachukua mimi si mtoto wake.
Kwa hiyo hapo ulipo baba mtoto.
Sasa kumbe mjomba. Ani mjomba unanichekeshaga mjomba wewe.
Wewe unajisumbua. Ndio ninavyokuambia akili yako kisoda. Sasa mimi nikwambie tu, kama kweli utapata hizo pesa mimi nitaona. Lakini kama hautopata hizo pesa, basi hata haya machungwa haya utayasikia na kuyaona tu kwenye runinga. Lakini kwangu mimi hautopata. Si unakaa na ahadi yako? Tekeleza ahadi yako.
Hapa mjomba nitakujengea bonge la jumba, yani hapa kijiji kizima itakuwa historia kwako. Nenda ujenge bonge la jumba mjomba.
Sasa nisikilize mjomba. Kama utaenda huko mjini na hizi ndoto zako hizi, kwa sababu usichokijua ni kwamba zamani ndoto ilikuwa ile ukilala usingizini unayoiota. Kwa hiyo ndoto ilikuwa unaiota usingizini. Siku hizi ndoto ndio hiyo inakunyima usingizi. Sasa kwa hii ndoto yako, ukienda mjini ukikosa hizo fedha, haya machungwa haya na hivi shamba shamba vyangu ninavyosema na hii nyumba yangu ya kuipiga wewe mtama, utaviona kwenye runinga. Yaani sitokununulia chungwa, sitokuruhusu uende shambani kwangu, na hapa hutokaa, kwa sababu hiyo ni ahadi yako na natakiwa utimize. Sawa sawa?
Mjomba, tatizo lako mimi uniamini mimi.
Sikuamini kweli. Hapo umezungumza ukweli.
Haya, ngoja mjomba, nitapokuja na miela yangu hapa, utakuja mjomba vipi? Mjomba mimi muda huo tena mjomba, hapa kuna mabodyguard pembeni analinda mjomba. Mimi nakuja hapa naambia piga mtama hii nyumba hii.
Ndoto hiyo. We.
Piga mtama, jenga gorofa kwa mjomba wangu hapa. Alafu mjomba pia nimeona machungwa juu hapa ameiva, sijui haya mjomba mengi.
Na hizi tamaa zako hizi ukiwa nazo mjini hizo, tutakuokotea segedansi.
Hi!
Kwe.
Kwa yako mengi tu. Na yale kule.
Ah.
Na ndio nilipokuambia kwamba huwezi kufanikiwa hapo.
Ah, mjomba kumbe hapa kwako kuna raha hapa.
Umeona eh?
Kule kwetu kuna shida kule.
Yale kule.
Yaani kule nyumbani muda wote umefunga kule.
Ah.
Mm.
Sasa ninapokuelekeza napajua lakini kule.
Ah.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa.
Sitaki bwana, usiniite.
Sikiliza, nisikilize basi.
Ishia huko huko. Sitaki unifuate.
Tamaa ya mapenzi imezua balaa.
Unataka nini? Au unataka nikupige mawe? Ishia huko huko.
Maisha
Sikiliza basi.
Toka.
Sasa kosa sio langu, ni vitu ambavyo tunaweza tukaongea tukavimaliza. Hebu nisikilize kwanza.
tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi.
Happy. Tulishapanga mpango kila kitu, alafu nakuja kuharibu mwishoni. Hivi wewe kweli kwa akili yako mimi naweza kutembea na mwanamke kama yule? Yaani mwanamke, usitake niongee maneno mengi nimkufuru Mungu bwana, mimi nakupenda bwana.
Ah, mi sitaki bwana. Mimi nilishakwambia na mambo yangu mengi ya kufanya, nahitaji hizo hela, lakini kila siku unanizungusha, unipe hata hizo hela. Mi sitaki.
Lakini pesa si ndo process, lazima wakuone wana kikundi pale, wajue kabisa wewe ni mwanachama. Mimi na wewe ndo tunajua tunachokifanya.
Sasa usinizungushe sana, wewe si ufanye tu mpango hapo unipe mimi hizo hela.
Sasa ndo nataka kumpiga kichwa yule mtoto wa watu, ndo nini naye? Tunajisifu nje kumpiga mtu akalazwa wiki mbili, wewe amuone. Mimi kitu ambacho nafikiria kufanya.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, tajiri mfupi,